الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, insha Allah ta'ala katika maqam hii adhim, muhadhara wetu wa leo katika usiku huu utakuwa ukizunguka katika mazungumzo yanayohusiana na aya mbili hizi, aya ambazo zinapatikana katika Suratul Anfal, takriban kuanzia aya nambari 24 mpaka aya nambari 25. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika aya hizi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake pindi wanapokuiteni katika yale ambayo yatakupatieni uhai nyinyi, yatakupatieni uhai wa mioyo yenu na yatakupatieni uhai wa viwiliwili vyenu, basi muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake, na muwe na hofu mkiwacha kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake haraka pale wanapokuiteni katika jambo. Fahamuni vizuri, wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, na mufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huingilia kati baina ya mja, yani mwanadamu, na moyo wake, akaugeuza moyo wake akautoa katika mstari wa sawasawa moja kwa moja, akauacha ukaelekea katika njia za upotevu, kwa sababu tu alipewa fursa ya kuikabili haki, ya kuelekea wito wa Mwenyezi Mungu na wito wa mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Yeye hakuwa tayari kuitumia fursa ile. Aliitwa kwenye jambo la dini, akaitwa kwenye jambo la kheri, njoo kwenye jambo fulani, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema hivi na mtume wake sallallahu alaihi wasallama ametaka hivi. Yeye akawa bado hayuko tayari kuliendea lile mara moja baada ya kuitwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hapo awe na hofu mmoja wetu kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akaweka kizuizi, akaweka yani ile hail, kizuizi baina yake na haki kuiendea, akabakia anatangatanga katika batil alionayo. Siku zote haya ndiyo matokeo mabaya sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa matokeo haya wale ambao walijiweka nyuma katika kufuata mambo ya haki. Wala yazalu ar-rajul yataakhar an ittiba'i al-haqqi hatta yuakhirahu Allah. Na Mtume sallam kama jaa fi al-hadith, hatoacha mja kuwa ni mwenye kujiweka nyuma katika mambo ya kheri.
mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humweka nyuma. Watu wakaziwahi kheri, yeye akabakia katika mazingira mabaya mabovu yasiyopendezwa, allati la yuhmadu uqbahu au la tuhmadu uqbahu, mazingira ambayo mwisho wake si mzuri wala hauwezi kusifiwa hata siku moja. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake, idha daakum lima yuhyikum, pindi wanapokuiteni katika mambo ambayo yatakupeni nyinyi uhai, ni kwa faida yenu. Waalamu, na mfahamu vizuri, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huingia kati kuweka kizuizi cha kwenda mtu kwenye haki baada ya kuitwa akazembea, umwache akapotea na akaitafuta haki kwa tabu, baada ya kwamba kulikuwa kuna njia nyepesi ya kuelekea katika haki. Wa annahu ilayhi tuhsharun, na mfahamu ya kwamba nyote mutakusanywa kuelekea kwa Mola wenu Tabaraka wa Taala, kisha akakuulizeni kutokana na kila ambacho mlikifanya. Wattaqu fitnatan, na muiogope fitna, muiogope adhabu, muogope mtihani, allati, mtihani ambao wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, adhabu na mtihani ambao ikiwa itakuja adhabu hiyo haitowafika wale waliodhulumu nafsi zao peke yao, wale wenye kutenda madhambi peke yao, wale wasioswali peke yao, wale wasiojistiri peke yao. Alimradi fitna na adhabu ya Allah ikija haichagui. Ikiwa watu wataacha kukatazana mabaya na kuelekezana mema, Allah subhanahu wa ta'ala akileta adhabu hachagui, itamkumba aliyekuwa mwema na aliyekuwa mbaya. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha watakwenda kufufuliwa huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia zao. Ama ikija adhabu itamkusanya awwalahum wa akhirahum, wa mwanzo na wa mwisho. Ittaqu fitna, ogopeni adhabu na mtihani wa Allah, allati, ambao la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, hautowafika wale ambao wamedhulumu peke yao. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, nafahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika aya hizi ambazo tumetangulia kuzitaja hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waja wake waumini, yani mimi na wewe, tuwe na tabia ya kuelekea na kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallama kwenye lile ambalo ametuita. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama daiman yad'u al-ummata ila ma fihi hayatu qulubihim, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama siku zote huwa akiita watu katika jambo, huwa anawaita watu katika jambo ambalo siku zote litakuwa ni sababu ya kupelekea uhai wa moyo wa mtu yule, wa abdanihim, kadhalika viwiliwili vyao. Haijapatapo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama kufundisha jambo ikawa lina malengo kinyume na malengo haya. Lengo la kwanza ni hayatul qalbi wa huwa a'zamul maqasid. Lengo la kwanza ni uhai wa moyo. Moyo ukihuika kila kitu kimekaa sawa, wa huwa a'zamul maqasid, na hayo ndiyo makusudio makubwa zaidi kuliko yote, min hayati albadan, kuliko uhai wa kiwiliwili. Akichafuka mtu katika mambo ya kiroho, mambo ya kiitikadi, huyu amechafuka uchafu ambao hautakasiki. Ni kheri mtu achafuke uchafu wa kiwiliwili, akikoga amekwisha kutakasika. Mtu akiwa ni mchafu wa kiitikadi, ni mchafu wa dini, ni mchafu wa moyo, ni mchafu wa roho, huyu ni mchafu, uchafu wake ni uchafu wa milele, hautosafika tena. Faqad qala Allah tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi at-tanzil, anasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ya innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina hawa ni najis.
Fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, wasiukurubie msikiti huu mtukufu wa Makka baada ya mwaka huu. Innama almushrikuna najas, hakika washirikina ni najis. Najis si kwa sababu ukimshika kana kwamba umekamata mkojo au umekamata choo kikubwa, yani umekamata kitu kinyesi kichafu. La, lakini najis huna najasatul aqida, najasatul qalbi min ashirki wal maasi wal bid'a, ni ule uchafu wa moyo wake kutokana na shirki, itikadi mbovu alizonazo katika moyo wake. Ni uchafu wa moyo wake kutokana na maasi. Moyo unapenda machafu kupindukia. Uchafu ule ndio auzungumzao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, innamal mushrikuna najas. Najasatul qalbi min ashirki wal maasi, ni uchafu wa moyo kutokana na shirki na maasi. Allah akawahukumia hawa washirikina kuwa ni najis. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil mu'minin, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno kuwahusu waumini. Dhata yaumin, kama rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahimahum Allah ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala Abu Hurairah: لقيت رسول الله أو التقيت برسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض طرق المدينة. Nilikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya njia za mji wa Madina, katika vichochoro hivi. Wasadafa anni junuba au an kuntu junuba, na ikasadifu kwamba nilikuwa na janaba mimi. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu amekutwa na janaba, akatoka kwa ajili ya kwenda kukidhi haja zake mbili tatu katika mtaa. Ghafla anamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mtaa yule anakuja. Fakarihtu an ujalisahu wa ana ala ghairi tahara, anasema nikachukia kukaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa mimi sina tahara, ni mchafu. Akiwa amejenga itikadi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba mtu akiwa na janaba huyo amekuwa ni najis, ni mchafu, hawezi kukaa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si heshima. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumuona Abu Huraira, ila Abu Huraira alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema fankhanastu minhu, nikarudi kinyume nyume, kana kwamba mathalan mtu anadaiwa akamuona yule anayemdai anakuja, manake anarudi kinyume nyume ili apate kichochoro amkwepe akimbie. Hivyo Abu Huraira alirudi kinyume nyume asije Mtume sallallahu alayhi akamuona. Kwa maana kama angefanya mbio kukimbia, Mtume angeshtuka, nani yule? Akauliza nani kakimbia? Abu Huraira. Lakini akarudi taratibu kinyume nyume hivi ili hata kisijulikane kinaendelea nini pale. Fankhanastu minhu fadhahabtu faghtasaltu thumma ji'tu ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, nikaondoka nikaenda zangu nikakoga, kisha nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Abu Huraira, aina kunta ya Aba Huraira, ulikuwa wapi Abu Huraira? Hakuzoea Mtume sallallahu alayhi wasallam kukaa katika majlisi muda mrefu alafu ikawa hayupo Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Leo amekaa katika kikao hamuoni Abu Huraira. Na Abu Huraira ni katika masahaba waliomlazim Mtume sallallahu alaihi wasallam baada tu ya kuslimu, wakagandamana na Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka kufa kwao, yani hawakumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam hata dakika moja. Na ndio maana akawa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu ni akthar ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallama naqlan bil ahadith ash-sharifa. Yeye ni mwingi katika maswahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kunukuu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ule mulazamatuhu li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Faqala Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Huraira akasema kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuntu junuba, Mimi nilikuwa na janaba, fakarihtu an ujalisaka wa ana ala ghairi tahara, nikachukia mimi kukaa na wewe hali ya kuwa mimi sina tahara. Fadhahabtu faghtasaltu thumma ji'tu ilaika, nikaondoka nikaenda kukoga, kisha hivi sasa ndo nimekuja kwako ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashangaa, akasema subhanallah. Kalimatu istighrabin wa dahshatin ni neno ambalo latumika kwa kushangaa. Subhanallah, wewe sahaba wangu una itikadi hiyo, itikadi ya kwamba mtu akiwa na janaba tayari amekwisha najisika. Mafundisho yote haya ninayoyatoa mimi kuhusiana na mu'min, kwamba mu'min ni kiumbe mwenye utukufu, ni kiumbe mwenye sharaf, bado wewe Abu Huraira unaitakidi kwamba mtu akiwa na janaba ndo tayari ana najis, kwamba hawezi kukaa na watu ambao wana heshima na utukufu. Fastaghraba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalika al-mawqif min Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashangaa msimamo ule kuupata kwa sahaba wake mtukufu Abu Huraira. Faqala subhanallah, ametakasika Allah, innal mu'mina la yanjusu, hakika mu'min hanajisiki, la hayyan wala maita, si akiwa hai wala si akiwa amekufa. Mu'min hanajisiki. Awalan litaharati aslihi, thaniyan litaharati aqidatihi. Kwanza kwa ule usafi wa asili yake mwanadamu yoyote, asili yake ni safi. Fa inna ibna adama asluhu min at-turab thumma min al-ma'i al-mani au min ma'in dafiq. Hakika mwanadamu asili yake aliyomuumbia Allah subhanahu wa ta'ala, asili yake ya kwanza ni mchanga, ndio asili ya mwanadamu, na asili yake ya pili ni maji, ambayo maji hayo yakaitwa ma'un dafiq, ni maji ya chupayo, yani maji ya manii. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hizi ndio asili mbili za mwanadamu, na akajalia Allah subhanahu wa ta'ala vitu viwili hivi ambavyo ndio aslul insani iwe ndiyo sababu ya tahara ya mwanadamu fi qaidi alhaya. Mwanadamu akitaka kujitaharisha katika ulimwengu huu, basi hakuna kitu cha kumtaharisha isipokuwa ni asli mbili hizi. Ndiyo kitu cha mwanzo alichowekewa akitumie katika ibada ya sala, asiingie isipokuwa asli mbili hizi. Asli ya kwanza ni maji ya kutilia udhu au kukogea janaba, na maji ndiyo asili ya mwanadamu kutokana na maji ya manii. Na asli ya pili ni mchanga. Fa innal muslima idha faqada almaa wujjiha ila turabi, muislamu anapokosa maji lilightisali bih, kwa ajili ya kukogea maji yale, au lilwudhui bih, au kutilia udhu maji yale, wajjahahu Allahu ila alasli athani wa huwa turab, Allah akamuelekeza katika asli ya pili, mchanga. Fa in lam tajidu falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ikiwa hamjapata maji nendeni mkatayammam kwenye mchanga uliokuwa safi. Hii ndiyo asli ya mwanadamu, hawezi kuikwepa. Maji, kikosa maji, mchanga. Na hii ndiyo asli tuliyoambiwa sisi. Mu'min ameanzia kwenye asli hiyo, hiyo ni asli safi. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, na imefanywa kwangu mimi ardhi hii kuwa ni masjid, ni pahala ambapo Muislamu anaweza kuswalia, wa tahura, na ni kitu cha kumtoharisha Muislamu. As-sa'idu at-tayyibu tahuru al-muslimi wa in lam yajid al-ma'a 10 sinina, udongo na mchanga uliokuwa safi ni tahara ya Muislamu hata kama hajapata maji kwa muda wa miaka 10. Atatayammam mpaka apate maji miaka 10. Fa idha wajada almaa falyumissahu basharatahu, akipata maji ende akakoge akatie udhu aanze kufanya ibada, kwa sababu maji ndiyo taharatun haqiqiyya na udongo ni taharatun ma'nawiyya au taharatun hukmiyya, ni tahara ya hukm.
Hiyo ni asli ya kwanza ya mwanadamu ambayo ni asli ya usafi. Asli ya pili ni aslu al-aqida, taharatul aqida. Mu'min anaitakidi la ilaha illa Allah, hadha tahirun, huyu ni msafi, hawezi kunajisika kwa chochote, tofauti na yule kule kafir mushrik. Yule mushrik atabakia kuwa ni msafi kwa taharatun asliya, tahara ya asili, naye ametokana na udongo na maji ya manii. Vyote hivi ni vitu visafi, lakini yeye atahesabiwa kuwa ni najis, ni mchafu wa moyo kwa sababu ya najasatu ashirki wal maasi, ni ule uchafu wa shirki na maasi. Sasa hapa utafahamu ya kwamba kuna tofauti kubwa baina ya watu ambao wana uhai wa mioyo yao na watu ambao wana ubovu na uchafu wa mioyo yao. Wabovu wa itikadi na wabovu wa shirki, hawa ni wabovu wa mioyo yao, hawana uhai, kana kwamba ni amwat ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Amwatun ghairu ahya, hawa ni wafu, hawako hai. Wama yash'uruna ayyana yub'athun. Ama yule ambaye atakuwa ana tahara safi kabisa ya moyo wake, huyu hawezi kufa wala kunajisika milele. Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake pale wanapokuiteni katika mambo ambayo yataleta uhai wa mioyo yenu. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama haiwezekani thumma haiwezekani amuite mtu katika jambo isipokuwa jambo hilo litakuwa ni sababu ya uhai wa moyo wake na sababu ya uhai wa mwili wake, wa saadatihim fi dunya wal akhirah, na ndiyo sababu ya mafanikio yao katika dunia na akhira. Na tunapozungumza kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake, tunazungumza jambo ambalo linahitaji umakini wa hali ya juu. Tunahitaji kusikilizana kwa umakini wa hali ya juu, ili asije akajiingiza yule asiyestahiki kuingia na asije akatolewa yule ambaye hastahiki kutolewa katika hilo. Nini maana ya kuambiwa muitikieni, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake pindi wanapokuiteni katika yale mambo ambayo yatakupatieni uhai wa mioyo yenu? Maana yake ni kule kufanya haraka endapo tu itaonekana amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallama imetolewa bila ya kujiuliza hivi wala vile, haraka sana. Yani maana yake harakieni, harakieni kuiendea amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kama qala alulama rahimahumullah, walistijabatu huna hiya sur'atu almubadarati bilimtithali wataslimi liamri llahi wa rasuli. Makusudio ikiambiwa hapa muitikie Mwenyezi Mungu, muitikie na mtume wake, makusudio ni kufanya haraka, kukimbilia kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na kujisalimisha kwenye amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa alla yakuna inda almu'mini taraddudun au ibta'un, na isije ikapatikana mbele ya mu'min taraddud, kuwa na mashaka kwamba ni kweli, ni sawa, ni hivi. La, la tataraddad, usijirudirudi wala usitie mashaka. Akisema mtume nenda, akisema Mwenyezi Mungu nenda, akikataza mtume wacha, akikataza Mwenyezi Mungu wacha. Usiseme lakini, lakini itakuweka katika mashaka makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema iyyakum wa kadha wa kadha, tahadharini na jambo fulani, usiseme mbona, usiseme lakini. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa iyyakum wa isbal al-izari fa innahu min al-makhila wala yuhibbuha Allah. Iyyakum thumma iyyakum, tahadharini tena tahadharini sana enyi wanaume wa Kiislamu, wa isbal al-izari, kurefusha nguo ikavuka vifundo viwili vya mguu kwa mwanamme, ikiteremka chini isivuke vifundo hivi viwili vya mguu, ankle isije chini. Haya maneno anayatamka Mtume sallallahu alayhi wasallama. Pahala kama hapa Mtume anapomuita mtu kama hivyo kwenye jambo, acha jambo fulani, Muislamu Kusema lakini, usitie lakini. Maneno haya ni maneno ya nani haya? Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni maneno yake haya, hatuna mashaka kwamba ni maneno yake. Utadhurika nini wewe endapo utayatekeleza maneno haya? Jiulize swala hilo, kwani nikifanya kama hivi alivyotaka Mtume nadhurika nini mimi? Kisha geuza upande wa pili, endapo nikilifanya hili aliyolikataza Mtume nitapata hasara kiasi gani? Alam yaqulillahu tabaraka wa taala, kwani hakusema Mwenyezi Mungu mtukufu fi kitabihi al-Aziz al-Karim, akasema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale ambao wataikhalifu amri yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watahadhari na nini? An tusibahum fitna, kwanza kuwafika fitna kubwa katika maisha ya kidunia, au yusibahum adhabun alim, au kuwafika adhabu kali siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu hajampiga mtu adabu ya dunia kwa kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, atamtia adabu kali siku ya kiyama. Fitna au adhabun alim, ni fitna, mitihani, mabalaa duniani, au adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, mfano mdogo tuutoa kabla ya kuendelea katika maudhui. Rasulullah anasema iyyakum wa isbal al-izar, tahadharini enyi wanaume na kufanya isbal, kurefusha nguo ikavuka vifundo viwili. Hapa hakuna hivi wala hivi. Rasulullah anazungumza na umma wote, hakuchagua. Iyyakum wa isbal al-izar fa innahu min al-makhila, hilo jambo ni katika jeuri, ni katika kiburi, na yatosha kuwa mtu atahesabiwa kuwa wewe una kiburi, kuwa wewe una jeuri. Kule kuwa ushasikia kauli ya Mtume, tahadhari na jambo fulani, kisha ukafanya, yaonesha kwamba wewe una jeuri, wewe una kiburi. Mtume kasema, kakataza, alafu bado unafanya. Hiyo ni ghayatu alkibri, hicho ni upeo mkubwa wa jeuri na kiburi. Hata kama mwenyewe mtu atasema mimi sina kiburi, mimi sivai kwa jeuri, yatosha kuwa ni jeuri. Mtume kasema, wewe unafanya. Leo atangaze rais wa nchi kwa mfano tu, aseme hakuna kutoka ikifika saa 12 jioni, hakuna kutoka nje ikifika saa 12 jioni. Nani atakayesubutu kutoka? Na majeshi yote yashamwagwa mitaani humo, akitoka mtu atachezea mkomoto. Atakayetoka tutamhesabu vipi? Tujalie kuna mmoja akatoka, tutamhesabu huyu hana jeuri huyu, na tamko limetolewa na kiongozi. Watakayemshika watamwambia la, wewe jeuri sio? Si unafahamu vizuri, wewe una jeuri sio? Imetolewa kalima hakuna kutoka, umetoka. Ishara ya jeuri. Maana yake nini? Mtume kakukataza, kisha hata kama huyu aliyetoka alikuwa anakwenda dukani, anakwenda chemistry au pharmacy kununua dawa ya mwanawe ambaye kashazidiwa ndani ya nyumba, lakini wanajeshi hawatoelewa hiyo udhuru huo wa kusema kwamba nakwenda kununua dawa. Cha mwanzo wakianza wanapiga, baadaye katika mahojiano, ilikuwaje ukatoka? Nilikuwa naenda kununua dawa. Ah, basi dawa hizo naomba naenda kununua muda huu, si ungesubiri kesho huko? Anaonekana amefanya jeuri kwa amri ya kiongozi, kule kuambiwa usitoke akatoka. Haya, geuza hilo, na huo ni mfano mdogo, mfano usiostahiki kuelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mfano wake ni mkubwa kulinganisha na mifano kama hii. Akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wa isbal al-izar, hakikisha Muislamu pale pale, wanasema wanaovyuoni, maana yake kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, suratul mubadarati, ni ule uharaka, ni kufanya haraka haraka, kukimbilia bi alimtithali wa ataslimi li amri llahi wa rasuli, ni kufanya haraka kukimbilia kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa alla yakuna inda almu'mini taraddudun au ibta, wala isipatikane kwa mu'min kujirudirudi sijui labda kwani hapa kakusudiwa nani? Acha habari za kakusudiwa nani. Wewe si mu'min, ushambe usifanye, acha usifanye. Kakusudiwa nani haikuhusu, acha usifanye. Ndio usalama wako wewe mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaadhibu watu Kwa mujibu wa kipande cha maneno yanayosema wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, fahamuni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingia kati na kati baina ya mja na moyo wake, kumzuia asielekee katika haki. Mwenyezi Mungu anaugeuza ule moyo. Hiyo ni adabu ya mtu ambaye kashaambiwa usifanye akaendelea kufanya, ndio humwacha huko, nuwallihi ma tawalla, akamuelekeza huko huko anakokutaka. Kama qala alulama, hadha wa'idun shadidun adhimun liman balaghahu alhaq, liman balaghahu alhaq wa arafahu. Haya ni makemeo makali kwa yule ambaye atafikishiwa haki, haki itamfikia yeye. Mwenyezi Mungu kasema, Mtume kasema, na akaitambua haki. Fataraddada, kisha akatia mashaka fi qalbihi, katika moyo wake. Fataraddada fi qabulihi, akatia mashaka katika kuikubali haki ile iliyomfikia. Walam yamtathil lahu fawra, wala hakuitekeleza haraka haraka. Ashafikishiwa, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanataka hivi kwako wewe, fanya hivi au acha hivi. Akatia mashaka katika kuikubali ile. Mbona lakini tumewakuta wazee wanafanya, mbona lakini kama ingelikuwa hili jambo sio dini, sio ibada, mbona Sheikh fulani na fulani anafanya? La, ikiwa utayakinisha ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu kakataza hilo, hata awe analifanya fulani na allani, hoja sio fulani, hoja ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allah atakuuliza kuhusu fulani, Allah atakuuliza kuhusu Rasulullah. Madha taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, unasemaje wewe kuhusu huyu Muhammad alayhi salatu wasallam? Katika kabri sisi tutaulizwa swali kuhusu mtume, si kuhusiana na mwingine yoyote. Sasa hapo likija swali, halafu ikiwa mtu si mfuasi kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jawabu litakuwa zito, jawabu litakuwa zito. Fahuwa fi khatarin adhimin, mtu huyu atakuwa katika hatari kubwa sana. An yahula Allahu bainahu wa baina qalbihi, kuja kuingia kati Mwenyezi Mungu kuweka kizuizi baina yake na moyo wake. Fahuwa yuridu an ya'mala bilhaqqi fala yastati'u dhalik, baadaye atakuja kutaka kuitekeleza ile haki, aipate njia sawa, asiweze tena kuelekea katika haki ile. Kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza Mwenyezi Mungu alipompa fursa, haki ikamfikia, akazembea asifuate. Adabu Mwenyezi Mungu anaweza kumtia mtu kumwekea kizuizi cha kutokuiweza kuifuata haki tena. Ndugu zangu, muda ushapita, na haya ni maneno mazito aliyotamka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama tutayazingatia, lau kama tutayazingatia. Wa'lamu, tambueni vizuri, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Mwenyezi Mungu ana intercept baina ya mtu na moyo wake, hapa kati na kati anaweka uzio. Ala, wewe si uko tayari, wewe si una mashaka wewe, baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun, na kwamba baadaye mtafufuliwa, mtakwenda kwake. Basi Mwenyezi Mungu mja anaweza baadaye akataka kufanya matendo, fala yastati'u dhalik, asiweze kuyafanya matendo hayo. Wama halu ba'dhi almuslimina alladhina tatakarraru minhum almaasi wa yastamiruna alaiha, hivi wana hali gani baadhi ya Waislamu ambao yanajikariri na kujirejea rejea maovu kwa wao, kila siku wanafanya maovu, wayastamiruna alaiha wala yaqla'una anha, na wanaendelea kuyafanya maovu hayo kila uchao, kila uchao, wala yaqla'una anha, wala hawaondoki kutoka katika maovu hayo. Unafikiri kuna nini baadhi yao kilichowafika? Sio wote, baadhi yao wako ambao Mwenyezi Mungu tayari amekwisha kuweka kizuizi. Kuna baadhi ya watu katika zama za Mtume SAW sallam ilinadiwa jihad, watu watoke wende wakapambane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wakaamrizana kwamba tusitoke, kwamba hivi jua kali, pana hivi na hivi, wakati ana udhuru, vita vya Tabuk, sababu mbalimbali, inna buyutana aura wama hiya biaura in yuriduna illa firar, wakajitia visababu mbalimbali. Ulipofika wakati wakataka kwenda katika vita kisawasawa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akawaambia uquudu ma'al qa'idin, kaeni kitako pamoja na wenye kukaa kitako. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lilkhuruji faqul lan takhruju ma'i abada wa lan tuqatilu ma'i aduwa innakum raditum bilqu'udi awwala marra faq'udu ma'al khalifin. Rasulullah anamwambia, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lilkhuruj, ikiwa Mwenyezi Mungu atakurejesha salama katika mji wako wa Madina, kundi la watu katika hawa wanafiki, istadhanuka lilkhuruj, sasa wakitaka kukuomba idhini eti watoke kwenda vitani, faqul, waambie lan takhruju ma'iya abada, musinifuate mimi nikitoka kwenda vitani, walan tuqatilu ma'iya aduwa, wala msipambane na adui wa Mwenyezi Mungu pamoja na mimi. Manake mlango wa kupata shahada umekwisha kufungwa kwa wao. Mashuhada wanaokufa katika maaraka wanaingia peponi bila hesabu, wao wanafungiwa mlango, wako hai. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wafungiwe mlango? Hii ndiyo kwa nini ndio nataka tuizingatie wakati huu. Kwa nini wafungiwe mlango? Aljawab, innakum raditum bilqu'udi awwala marra, nyinyi muliridhia kukaa kitako mjini musije vitani pale mara ya mwanzo Mwenyezi Mungu na mtume wake walipokuiteni twendeni vitani, mukakataa msije. Sasa kuanzia sasa hivi Mwenyezi Mungu kishakasirika na nyinyi, hataki kukuoneni katika uwanja wa vita eti mnapambana katika safu ya Waislamu. Faqudu ma'al khalifin, na nyinyi kaeni kitako. Mwenyezi Mungu hataki tena jihadi yenu nyinyi. Ala, bado Muislamu hajafahamu tu uzito wa kuitikia haraka amri ya Mwenyezi Mungu na mtume. Hawa walikataa, hawa wakajitia udhuru mbalimbali, Mwenyezi Mungu kawakasirikia, msende tena, msije tena. Hivi ndivyo ilivyo baadhi ya hali za Waislamu kama hivi anavyoeleza wanavyuoni hawa. Mbona hawang'oki katika maasi? Baadhi yao ni kwa sababu walipewa mwanya wa kwenda katika haki, na itoshe kuwa katika miji kuna misikiti, kuna madaris, vitongoji yanazungumzwa ya kuzungumzwa, kisha watu wakawa hawasikii, hawaitikii ule wito wa Mwenyezi Mungu na mtume unaoenezwa katika miji yao. Tosha Mwenyezi Mungu kuwakasirikia baadhi ya watu. Kuna watu hawana neema hii. Kuna watu wamezaliwa katika mapori huko mabara, hawana neema hii, hawasikii qala Allah, hawasikii qala Rasulullah, na wanatamani lau wangelisikia tu qala Allah wakaifuata. Leo mimi na wewe tuna neema hii, tunalala nayo, tunaamka nayo, inafika kila pahala, kisha unaambiwa Mwenyezi Mungu na mtume wanataka hivi, bado unatia mashaka. Unastahiki kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Walihadha qala alulama rahimahumullah ta'ala kalladhina yahliquna lihahum au yashrabuna ad-dukhan, mfano watu ambao huvutavuta vitu vya kuvuta hivi, wanavutavuta, au yusbiluna thiyabahum, au wale wanaume wanaoteremsha nguo zao chini. Hii ni mifano yatolewa, ni mifano yatolewa. Mwanamme akarefusha nguo yake mpaka chini ikavuka hivi vifundo viwili vya mguu. Kinachotakiwa nguo yake ima iwe sawa na vifundo viwili vya mguu, au ipande juu kidogo kwenye kati na kati ya muundi, au ije kwenye adhla, kwenye msuli huu. Ndiyo inavyotakiwa. Hapa hapa ndiyo izratul muslim, izari ya Muislamu inakaa hapa. Sasa akivusha huko chini, maana yake huyo anamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anasema unafikiri wana hali gani watu ambao wanavutavuta vitu vya kuvuta, kila wakiambiwa haramu hawasikii, wanatia sababu, oh, makruhu, tushasoma hiyo makruhu hiyo. Wakati mwingine mtu anaambiwa bwana, hiyo haramu hiyo, unajidhuru wewe, unavuta hapo, wasema tushasoma kwa sharifu fulani, hiyo makruhu sio haramu. Makruhu nini? Nini makruhu? Hiyo makruhu hiyo hiyo nini makruhu? Makruhu ni ismu mafuul, asili yake ni kitu kinachochukiza, ikrahi, karaha, kitu kinachochukiza. Haya, makruhu hiyo yamkirihisha nani? Ha? Makruhu ni katika al-ahkamu al-khamsa shar'iyya, al-halal wal-haramu wal-karaha wal-ibaha Naam, ima iwe ni jambo ni halali au iwe ni jambo la haramu au iwe ni jambo la ibaha linajuzu kufanywa au liwe ni jambo la makruhu. Haya, hilo la makruhu ni katika hukumu tano za Uislamu. Hii makruhu yamchukiza nani? Swali tuliweke hapa. Maana yake yamchukiza Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Haya, tujalie kuwa jambo hili si haramu, twajalia hivyo, twaliweka katika le ya makruhu. Makruhu hii haimchukizi babangu wala babako. Makruhu hii yamchukiza aliyeumba mbingu na ardhi, yamchukiza. Hivi wewe uko tayari dakika moja, dakika mbili, dakika tatu, ndani ya dakika hizo unalifanya jambo linalomchukiza Mola wako tabaraka wa taala? Mwanao anafanya jambo ambalo wewe walichukia na ushamkataza asifanye, na unamuona anafanya na yeye anakuona, mwatizamana hivi. Mathalan, wewe umemkataza mwanao usivute, sasa ukaja ukamkuta anavuta, kisha anakutizama hivi, anakutizama hivi hivi, toka iko nzima mpaka inapungua mpaka inabakia kifilta tu, akisugua na ukuta akiweka chini hivi. Hizi hasira kwa mzazi huyu zitakuwa nyingi kiasi gani? Akiwa mtoto jeuri, nishakukataza hivi usifanye, jalia kwamba si haramu, yachukiza tu vile wewe unavyochukia kwa mwanao kulifanya lile jambo. Vipi Muumba tabaraka wa taala kila akilitupa jicho lake akikutizama wewe anakukuta unalifanya hilo linalomchukiza, lisiwe haramu inshallah, lakini lamchukiza. Achukia Muumba tabaraka wa taala. Hapa ndo utagundua kwamba kuna uzito wa watu kukimbilia haraka sana pindi wanapoitwa na Mwenyezi Mungu katika jambo au wanapokatazwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika jambo. Sasa Mwenyezi Mungu ametaja katika kitabu chake katika mtindo wa kuwatia watu adabu wasioitikia haraka haraka amri zake na amri za mtume wake, akasema wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Haya maneno wanuqallibu afidatahum wa absarahum, sisi huwa tunageuza zile nyoyo, vifua vyao na mioyo yao na macho yao. Sasa ikawa haki hawaioni kuwa ni haki, wamewekwa mbali. Ndio ile waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Kwa nini Mwenyezi Mungu anageuza moyo wake na uoni wake kwenye kuiona haki? Sababu kama lam yu'minu bihi awwala marra, kama ambavyo wao hawakuiamini ile haki, hawakumuitikia Mwenyezi Mungu awwala marra, pale mara ya mwanzo tu Mwenyezi Mungu alipoita wao si walidharau, basi tayari wanuqallibu afidatahum wa absarahum, Mwenyezi Mungu akawapa adhabu ya kugeuza mioyo yao. Sasa ikawa wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, tunawaacha katika upotevu wao wanatangatanga katika uovu. Sasa hivi mtu akitoka katika balaa hili yupo katika balaa hili, katika balaa hili, hasikii kile akiambiwa. Wakati mwingine ile ndo tayari ni adabu anatiwa na Mungu. Pale alipoitwa kwa mara ya mwanzo akadharau, adabu yake ni kuambiwa nenda mwana wa kwenda, nenda mwana wa kwenda. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Rawa al-Imam al-Bukhari, anasimulia al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala Abu Sa'id al-Khudri asema Abi Sa'id, kuntu usalli fil masjidi, nilikuwa mimi ninaswali katika msikiti. Fadaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaniita mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka hii ilikuwa ni swala ya sunna, sio swala ya faradhi. Maana ingelikuwa swala ya faradhi Mtume ndo angelikuwa imamu, lakini kamkuta sahaba wake anaswali. Fadaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita Abu Sa'id ibn al-Ma'la, si Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id ibn al-Ma'la akamuita, ya Aba Sa'id. Alipomuita fadaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falam ujibhu, mimi sikumuitika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu nilikuwa ninasali. Faqultu ya Rasulullah inni kuntu usalli, nilipomaliza kusali Mtume akaniuliza, mbona nimekuita ukuitika? Akamjibu, ya Rasulullah, mimi nilikuwa ninasali. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, alam yaqulillahu, je, kwani Mwenyezi Mungu hajasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum? Wewe hujasikia maneno ya Mwenyezi Mungu na aliposema katika kitabu chake kitakatifu, enyi mlioamini muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake pindi wanapokuiteni katika jambo ambalo litakupatieni uhai wa mioyo yenu. Wewe kusikia hivyo? Sema ya Rasulullah, nimesikia. Basi ulifanya kosa nilipokuita kisha ikawa hukuniitikia. Mimi na wewe sasa hivi hatuna nafasi tena ya kuitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama hivi kwa hivi akatuita kwa jina, bali mimi na wewe tunaitwa na Mtume hivi sasa kwa kusomewa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiambiwa Rasul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kadha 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 kadha, hapo ndio Mtume anatuita katika lile jambo. Kwa hivyo tukitaraddad, maana yake tumekataa kumuitikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kienda haraka ndio mina faizin, tumefaulu. Nataka hapa katika muda huu uliobakia tupigiane mifano ya watu ambao walifanikiwa katika kuitikia amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallama, kisha tupigiane mifano muda wetu ukituruhusu kwa wale waliokula hasara kwa kuto kuitikia haraka amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mfano wa kwanza unamhusu Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Nataka tusikilizane vizuri. Kila mmoja anafahamu ya kwamba kule kuondoka duniani mwanadamu Muislamu hatakiwi ajiachie azembee mpaka anaondoka duniani, iwe kuondoka duniani kwake kama likidondoka gombe au akidondoka mbuzi au mgomba au mnazi ukidondoka ndio imekwisha. Kila Muislamu anataka na anatakiwa ende mbio, akiondoka duniani awe ameacha utajo mwema na utajo mzuri. Ewe ndugu yangu Muislamu, maisha utakayoishi hapa duniani wewe miaka 60, 70, 80 ni michache sana kulinganisha na miaka utakayokaa katika kabri. Maana yake ibada utakazozitenda katika maisha hapa katika mgongo wa ardhi unazitenda kwa muda mfupi ukilinganisha na muda utakaokaa katika kabri. Basi Muislamu mwenye akili ni yule ambaye anaandaa ibada wakati yeye yupo katika kaburi, iwe thawabu bado zinaingia katika kabri. Iwe sasa ule muda wa miaka 200, 300, 400, 500 yeye anaingiza ibada, muda ule wa kifo ananufaika nao zaidi kuliko muda huu wa kaburini. Kwa nini? Kwa sababu kuliko muda wa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya muda wa duniani ulikuwa unafanya ibada, wakati mwingine zina udhaifu, unaonyesha watu, wakati mwingine una maasi Allah, lakini ukilifanya jambo kwa ajili ya Allah ukafa ukazikwa kule, tena ibada yako inakuwa haina shubha, ile ibada inaendelea, inaingiza thawabu, thawabu za miaka 200, 300, 400, 500, 600, 700 mpaka kisimame kiyama. Mu'min anaingiza thawabu katika kabri yake. Na alipolifahamu hilo Nabiyullahi Ibrahim ndipo alimuomba Allah tabaraka wa taala, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ij'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie mimi niwe na utajo mzuri kwa wale watakaokuja baadaye. Kila watu wakija wanazungumza kwa mazuri yangu, hiyo ni faida kwa maiti na ni ishara ya huyu maiti bora. Sasa tukilifahamu hilo, fahamu kwamba mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallama, Abu Bakar, ambaye tukimtaja ili aeleweke kwamba Abu Bakar huyu ni yupi, twapachika sifa Abu Bakar As-Siddiq. As-Siddiq amepewa sifa ya usadikishaji, walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi, amepewa sifa ya usadikishaji. Kila khabar anayokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam fauran bila taraddud, hiyo ni kweli hiyo, madhali kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhata yaumin lamma usriya bin nabi sallallahu alaihi wasallam, usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam Alitolewa Makka kuelekea katika msikiti wa Baitul Maqdis, na baada ya kufika Baitul Maqdis akatolewa pale, fa urija bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akapandishwa juu, Mi'raj, safari ya kwenda juu, safari ambayo watu huenda kwa mwezi, mwezi na hurudi kwa mwezi, mwezi na safari ambayo chukua mwezi kwenda mwezi kurudi. Rasulullah ametolewa kwa madakika machache tu. Subhanallah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Ametukuka na kila upungufu, usiwe na mashaka, hana upungufu Allah tabaraka wa taala. Maanake anakupa kwanza uwe na yakini, usiwe na mashaka, hii habari ni nzito, lakini jua aliyefanya hivyo hana upungufu. Asra bi'abdihi laylan, amemtoa mja wake usiku. Wa laylan huna binakira, laylan sio asra bi'abdihi layla, la, asra bi'abdihi laylan, manake ni usiku mchache sana, muda mdogo sana. Min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Tukio lilikuwa ni tukio zito, mpaka Mtume sallam anarudi ana wasiwasi, niwaambie vipi mpaka waamini hawa, niwaambie hawa mimi nimetoka usiku huu wa leo, nimetoka hapa nimekwenda zangu Baitul Maqdisi, kisha nimerudi. Wananielewa vipi watu huenda kwa mwezi hurudi kwa mwezi? Lakini kwa sababu ni amri ya Allah, ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie. Hakuwaambia nimekwenda mbinguni, maana angeliwaambia amekwenda mbinguni ndio ingekuwa hii habari imekwisha. Ni habari ya kufungwa mtu kwa kamba tena kupelekwa hospitali, kwamba ule uchizi ushapindukia mipaka, sasa umekwenda mbinguni tena. Kwanza hii hapa hapa duniani, kutoka hapa kwenda hapo sio hiyo. Kwanza tuelezane vizuri, umefika lini, umerudi lini? Rasulullah akarudi akawaambia, akawakusanya Makuraish, akawaambia usiku wa leo katika mambo aliyonifanyia Mola wangu tabaraka wa taala, amenitoa hapa huyu usiku, nimekwenda zangu Baitul Maqdis, kisha ndo nimerudi hapa kabla ya alfajiri. Jambo hili mpaka baadhi ya watu ambao imani zao zilikuwa hazijakita vizuri, Waislamu, lakini wakasema hii Baitul Maqdis, mbona kama ni Waislamu, vipi washirikina wataichukua habari hiyo? Wale akapiga miguu chini wakasema, hey, tukiwaambia huyu mwenda wazimu watakataa. Mwiteni yule Abubakari, mwiteni, mwiteni, mwiteni. Yeye ndo kila kitu husema huyu mkweli, haongopi huyu. Mwiteni aje asikie liko kombora hapa leo. Too much. Vipi? Safari ya mwezi kurudi mwezi, wewe umekwenda kwa masaa. Mwiteni. Akaitwa Abubakari. Amsikize, msikize mwenzie, msikize. Msikize Muhammad, hebu mwambie wewe unasemaje? Nimetoka hapo usiku wa leo, nimekwenda zangu Baitul Maqdis, nimerudi hapa kabla ya alfajiri. Abubakar radhiallahu ta'ala anhu akawaambia, kumbe ni hivi tu, yaani ndio mmenitoa huko mmekuja kunileta hapa mimi nisikie hivi? Mimi wallahi huyu angeniambia kenda mbinguni kisha akarudi ningelimwamini. Hajasema uongo, hajaambiwa kwamba kenda mbinguni, lakini ule upeo wa kulipokea litokalo kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni mkubwa wa hali ya juu. Wa min hunaka luqiba bi annahu as-siddiq. Kutokea hapo ndo akapata hicho cheo cha usadikishaji. Ile hali aliyokuwa nayo ya uharaka wa kupokea kitokacho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamjalia yeye lisana sidqin fil akhirina, mpaka leo tukimtaja tunasema radhiyallahu anhu kwa cheo chake cha as-Siddiq. Hawa ni watu ambao walikuwa wanafahamu kinywa cha Mtume kinasema nini na uzito wa maneno yake ni yepi. Haraka ukilisikia jambo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam usitie mashaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akapatiliza akasema, huu ndio mwanya. Madhali kashafungua Abubakari, akamwambia naam, umesema kweli Abubakari. Nilipotoka hapo Baitul Maqdis nikapanda zangu juu mbinguni. Wale wakasema ehe, huyu kaja kuuchochea ule wenda wazimu. Zama sasa safari ya kwenda mbinguni kisha karudi hapa hapa kwa usiku mmoja. Watu wakamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Abubakar radhiallahu ta'ala anhu akakubali. Hilo likawa ni sababu ya yeye kutajwa ndani ya kitabu kwa sifa ya As-Siddiq, kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na leo tumtaja, tumpa sifa ya As-Siddiq, naye ndiye kiongozi imamu wa daraja ya As-Siddiqina. Kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema, waman yuti'i llaha war-rasula Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa as-siddiqin, bwana mkubwa wao ni Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Cheo hicho pekee ni cheo adhimu. Hawa ni watu ambao walifanikiwa haraka walipokubali kuyapokea yaliyotoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna sahaba mmoja katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiitwa Julaibib. Julaibib alikuwa ni katika masahaba mafakiri hahe hohe. Tafuta siu nzima hii, ni nani ambaye la yamliku ruba hajatihi, ni nani ambaye hamiliki hata robo ya hitajio lake la siku? Mtafute huyo mtu. Basi ukimpata huyo, yule wa mwisho, manake kama mathalan hitajio lake mtu kwa siku, yeye na mkewe na familia yake wapate shilingi 1000 ya Kenya mathalan, tunajalia ile 1000 ya Kenya imewatosha wao. Sasa huyu hapati hata ile 250. Mwanaelewa vizuri? Manake apate 1000 ndio atimize haja zake za siku. Manake mwenye kufikisha hivyo huyo ndo mwenye kiwango cha wastani. Lakini kuna wengine anahitaji 1000 lakini anapata 500. Utasema huyu si tajiri, ni maskini, lakini angalau anajiweza. Sasa kushuka chini ya hiyo 500 sasa ndo tunakuja kwenye huu fakiri sasa, kwamba yeye anahitaji 1000 ili alishe familia yake, akipata 500 haimtoshi, na 500 pia hapati, chini ya 250 anaangukia huko. Okay, huyu mtu ni hahe hohe mbovu sana. Na mwingine hata inaweza ikapita siku asiambulie chochote. Julaibib ndio alikuwa hivyo, mpaka wale maswahaba wenziwe hata kumjua kama yupo, wengine hawajui kama yupo. Yaani mtu kama vile kwa lugha nyepesi wasema kama makena, nahofia kutumia hii lugha kwa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inabidi niitamke ili muelewe, sawa? Chokora, muelewa chokora? Lugha hiyo inatumika kwa chokora. Chokora ha?
Chokora yani yule ambaye hana hata makao anapo.
Kile mtoto azunguka zunguka hata chokora. Su'luk tunaita kwa Kiarabu, sio? Ni mtu ambaye hai hui tafuraha hata pa kulala. Hatuitumii lugha hii kwa sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema natoa mfano, sikachukuliwa kwamba kamfananisha Julaibib na chokora. La, hawezi kumkiri yeye mwenyewe kupata nguo ya kumstiri akaswali salama, hana. Atatafuta mke wa kumvisha? Hawezi, maskini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamtafuta mmoja katika masahaba wa Madina pale kwenda kumposea Julaibib. Na watu wa Madina walikuwa desturi yao, mtu kama ana mwanamke ndani hamuozi mtu yoyote anayekuja kubisha hodi kwanza mpaka ajue Mtume sallam anahitajia huyu binti au hahitaji. Akishakujua kwamba Rasulullah hahitaji, anamuoza. Asije akamuoza binti yake ikawa kumbe jicho la Mtume lilikwishaanguka pale. Watu walikuwa na hofu hiyo, kupoteza ukwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo alipokwenda Rasulullah kubisha hodi kwenye nyumba fulani, akazungumza na babake, akamwambia, bwana, nitakuja kuposa kwako. Akasema alhamdulillah, neema kubwa, nakuja kuposa nyumbani kwangu. Akamwambia la, sio mimi, nataka kumposea Julaibib. Mzee kashtoka, Julaibib? Julaibib ataishi vipi na mtoto? Lakini kwa vile ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, akamwambia basi subiri nikamshauri mamake, akikubali Allah biha neema. Haya, kenda kumwambia mamake yule binti, bwana Rasulullah amekuja kuleta posa hapa. Alhamdulillah ya Allah, la la la, sio posa yake, kaja kumposea Julaibib. Julaibib inihi, lugha hii watumia Waarabu, yani aina Julaibib min hadha al-amr, inihi Julaibib na ndoa wapi na wapi, kula yake yamshinda, ataweza kumlisha binti? Wallahi la nuzawiju, hatumwezeshi Julaibib mtoto wetu. Mama anatamka maneno mazito kama hayo. Kaghafilika maskini kwamba Rasulullah ndiye aliyekuja kutaka ile jambo. Binti aliyekuja kuposa yuko chumbani anasikia mazungumzo yale ya babake na mamake anapokwenda. Basi baba alipo, basi mimi nakwenda kumjibisha Mtume, mamake kakataa. Sio mimi, mimi nakwenda kumwambia wewe ndio ulokataa mamake. Kabla ya kutoka, binti anamwita baba yake, anamwambia baba yangu njoo. Ni nani aliyekuja kuleta posa kwani? Mbona sikia mnazozana huko?
Ambaye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekuja kuleta posa, amekuja kumposea Julaibib, lakini Julaibib huyu hae hoe, hawezi, atakupa maisha ya tabu. Akamwambia, baba na mama, nisikizeni vizuri, huyu aliyekuja kuleta hii posa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na bila ya shaka amegundua kitu katika nyumba hii. Rasulullah hawezi kunipeleka pahala pabaya, nipelekeni kwa mume huyo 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 huyo, nipelekeni kwa mume huyo huyo. Uko tayari? Niko tayari. Jawabu likaenda kurudishwa, ya Rasulullah, binti huyo hapo, mfanye utakavyo, zesha wakati unaotaka. Istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, mwitikieni mtume anapokuteni katika jambo lenye kheri. Hii ndoa maanake walikuwa wanaitwa na mtume katika jambo la kheri, na wao wangeliikataa, ni hasara kubwa kwao. Binti ameikubali haraka sana bila ya kutia mashaka. Julaibib jamani, ni hayehohe, si mtu wa kusema lakini ana kiduka pale, angalau anapanga mawe anauza. Hana hata sehemu ya kupangia mawe ya kuuza. Lile jiwe maki kukaa pahala kusema haya mimi nauza mawe, yule ambaye anapanya nyumbani kwake basi aje anunue mawe ya kwenda mawe ya kupigia panya anauzwa. Lakini basi mtu aseme angalau unauza mawe ya kwenda kuulia panya, hata hivyo pia mtu hana. Manake huyo mtu manake ni hae hoe kama lizikiwa. Binti amekubali ile ndoa, inakwenda kupelekwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah anampeleka Julaibib, anamuozesha Julaibib. Julaibib mwenyewe anamwambia Rasulullah, nitaweza wapi mimi? Siwezi mimi kwenda mkameoa. Usiku wa mwanzo Julaibib anaingia katika nyumba yake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua, ya Rabbi wabariki na uwakithirishie mali. Sasa hivi wanaonekana kwa jicho hili hawana chochote ya. Ya Rabbi wabariki na wakithirishie kipato chao watu hao. Dua ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa mwanzo Julaibib anaingia ndani, anataka kukaa na mke wake, ananadi mwenye kunadi nje, enyi Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametangaza vita. Haya, wanajeshi wote wajiandae hivi sasa tunakwenda vitani. Julaibib hakuwahi hata kumgusa mke wake, anavaa nguo, anamwambia mke wangu, samahani sana, ni mke wangu, ni bibi harusi, lakini Mwenyezi Mungu anasema istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokuiteni katika jambo ambalo litakupeni uhai. Jihad anayotuitia Mtume sallam ni uhai wetu. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya, wanaokufa katika njia ya Allah msidhanie kwamba wamekufa, hawako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inda rabbihim yurzaqun, wako mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Farihina bima atahum Allah min fadli, wanafurahia aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Mke alikuwa haraka kuitikia la mtume kukubali kuolewa na Julaibib, na Julaibib anamuonyesha mke, mimi niko haraka kuitikia la mtume kuliko lako, navaa gwanda na kwenda zangu vitani. Hawa ndio watu waliofahamu nini wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo. Hakuiti mtume isipokuwa kwa jambo lenye kheri na wewe. Julaibib anaamka anakwenda vitani, vita vinapambanwa mpaka vinamaliza. Mtume anawauliza masahaba wake baada ya kumaliza, hal tafqiduna min ahad, je, kuna yoyote mliyempoteza? Yani katika jeshi mmegundua kuna mtu kafa hamumuoni? Kila wakitizama na hatujapoteza mtu, sote tuko kamili ya Rasulullah. Rasulullah akilitizama jeshi lake, mwanambia mko kamili? Ndio Rasulullah, tuko kamili. La, bal ana ufqidu ahadan, lakini mimi kuna mtu simuoni. Watu wakashangaa, jeshi lote lipo kamili, alhamdulillah, vita vimekwenda mpaka vimemaliza. Nani? Sema ufqidu Julaibib, naona Julaibiba, simuoni Julaibib. Yuko wapi Julaibib? Aka watu wanagunduka, kumbe Julaibib yupo. Hata yani kumzingatia watu hawamzingatii kwa umaskini wake alionao. Julaibib, kweli Julaibib yuko wapi? Akamwambia mtafuteni Julaibib. Akatafuta Julaibib. Kutafutwa na kutikana Julaibib yupo kati na kati, pembezoni mwake kuna makafiri saba wamemzunguka. Yani wamemzunguka kwa mpigo hivi, saba yupo kati na kati. Wakaja naye kwa Rasulullah. Asema mmempata wapi? Asema Rasulullah, tumemkuta huyu kati na kati amezungukwa na watu saba. Asema naam, nimeshushiwa wahi, nimeambiwa kifo chake kilikuwa cha sampuli hiyo. Amezungukwa na watu saba, akapambana kuwaua, baada ya kuwamaliza saba wote, na yeye akauliwa pale pale. Julaibib radhiyallahu ta'ala anhu, pale pale.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamshika Julaibib kwa mikono yake. Hajapata, yani ni sharaf wanayoitafuta maswahaba ya kushikwa hivyo na kukumbatiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chozi la Mtume lidondoke, limdondokee mtu. Subhanallah, ni bishara njema hiyo aliipata Julaibib radhiyallahu ta'ala anhu. Anamkamata Julaibib radhiyallahu ta'ala anhu, anamshika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha Rasulullah anazungumza kwa huzuni, Julaibib, anta minni wa ana minka. Ni maneno ambayo masahaba wakiyatafuta kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anta minni wa ana minka, wewe watokana na mimi na mimi natokana na wewe. Wewe ni mimi Julaibib na mimi ni wewe Julaibib. Wivu wa masahaba ukapanda kumwonea wivu Julaibib. Lakini hii ni sharaf aliyoipata baada ya kuwa tayari kutekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haraka iliponadiwa kuna vita, kaacha mke mbichi, kaingia katika vita, hakumgusa, kafariki, kauawa katika vita. Na huku ukija nyuma, anayesimulia hadithi anasema katika mji wa Madina, baada ya tukio hilo, maisha yamekwenda, hajapatikana mwanamke aliyekuwa na mkono mwepesi wa kutoa sadaka kwa wingi kuliko yule mjane aliyeachwa na Julaibib, ambaye familia yake ni maskini, kaozeshwa na masikini, lakini Mwenyezi Mungu kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifungua mambo, akawa yeye ni katika wanawake bora Madina, kutoa kila maskini anampa, lakini asli ilitokana kwenye jambo lilokana jambo duni sana. Hii ni katika faida za watu waliopata haraka ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, endapo ule wito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam utafika. Kwa hivyo hizo ni katika baadhi ya ahwali za watu waliokuwa tayari kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kuna mifano, lazima tupigiane japo mfano mmoja au mifano miwili, sababu naletewa ujumbe hapa ili tubakishe muda wa kuulizana maswali, huenda maswali yakarefuka. Lakini kwa vile tumepigiana mifano ya wale waliofanikiwa kwa kuitikia, pamoja nayo pia nayo hayakwisha hayo, tupigiane na mfano mmoja wa upande wa pili ili tuone uzito wa watu ambao waliitwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake kisha wakakataa kuitika, ni hasara kiasi gani walioipata watu hawa. Tutatumia mfano uliokuwa mfupi zaidi ili tuache huo muda wa maswali. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamuona bwana mmoja mbele ya macho yake anakula chakula kwa mkono wa kushoto. Anakula chakula kwa mkono wa kushoto. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, kul biyaminik ya fulan, kul biyaminik, ewe fulani, kula kwa mkono wako wa kulia. Faqala la astati' ya Rasulullah. Yule bwana akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi siwezi kula kwa mkono wa kulia. Si kwamba alikuwa hawezi, alikuwa anaweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lastata'ta, hutoweza tena milele. Majibu, mimi huwezi, nakwambia fanya hivi, naambia hivi, lastata'ta, hutoweza tena milele. Basi pale pale shullat yadu, ukaparalyze mkono wake, kuanzia siku hiyo haujafanya kazi tena, mkono wake wa kulia. Lau angeliikimbilia wito alioitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul biyaminika, haraka akawacha akala kwa mkono wa kulia, huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam angelimwombea dua, Allah aubariki mkono wako, na pengine ilikuwa ni sababu ya kubarikiwa na maisha yake kubadilika. Lakini kwa sababu alikuwa ni mzito wa kuikimbilia amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kula kwa mkono wako wa kulia, asema mimi siwezi kula kwa mkono wa kulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la stata'ta, hutoweza tena wewe. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuyafungie mazungumzo yetu kwa kile kiini cha mazungumzo yetu. Sisi hatuwezi kufanikiwa, tusijidanganye, isipokuwa kwenye sifa hii ambayo tumeizungumza hapa leo. Maana sifa iliyokusanya kila kheri. Itikia haraka Wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endapo utausikia tu umetangazwa, mtume wa Mwenyezi Mungu amefundisha hivi, mtume wa Mwenyezi Mungu amekataza hivi, usitie hoja, usiseme lakini tumeamkia katika miji tumewakuta watu wanafanya hivi. Litakuharibia jambo hilo, litakuharibia jambo hilo. Watu waliishi na mtume sallallahu alaihi wasallama. Utba ibn Rabi'a yeye ndo alochaguliwa kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumjengea hoja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini watukana miungu yetu? Kwa nini hivi? Kwa nini watukufurisha? Kama unataka mke tutakupa, kama unaumwa tukutafutie tabibu, kama unataka ufalme tukupe ufalme. Utba ibn Rabi'a yeye ndiye ambaye alisomewa aya za Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikashuka pale aya pale mpaka ilipofika fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa thamud, Hamim, mpaka ilipofika pale akamzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwekea mkono mdomoni. Zile aya zimemtwanga vizuri mpaka kufikia kwenye aya hii, fa in a'radu, wakipuuza hao, faqul, waambie, andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa thamud, na kutahadharisheni na adhabu kama iliyofika Ad na Thamud. Akamzuia Mtume akamwambia basi basi, huyu yeye ni aliyestahiki kumwamini Mtume haraka. Bakatoka pale akarudi kwa Makureishi, akaenda kuambia Makureishi, jamani, Muhammad si mwenda wazimu, Muhammad hatungi mashairi na maneno anayozungumza ni maneno ya Mungu, achaneni na Muhammad. Muhammad ni mtume kweli, lakini hajaamini. Tahamaki anakuja kufa, anakufa hana iman. Zinateremka baadhi ya aya kumsema vibaya yeye, la tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim, Walid ibn al-Mughira manna'in lil khairi mu'tadin athim, Walid ibn al-Mughira. Zashuka aya hizo, baadaye zinakuja kusomwa aya zile na mwanawe Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid asema hizi aya na uhakika zimeshuka kwa baba yangu, zinaniumiza, lakini anastahiki kwa hivi, kwa sababu yeye ndo alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walid ibn al-Mughira akazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokwenda Utba ibn Rabia, kisha hawakumwamini, na wao ndo walistahiki kuamini kwa sababu wao ndo walokuja wakasema. Walid ibn al-Mughira alikuja kuambia inna kalama Muhammadin la halawa wa innahu la talawa wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi, maneno ya Muhammad siku zote yatakuwa juu, hayatokaliwa juu na chochote kile. Alafu still hakuamini. Yakashuka maneno mazito ya kuangamiza kwamba hawa watu watakwenda katika moto wa Jahannam. Walikula hasara walipoacha kuiendea haraka wito aliowaita mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni faida, tumeona baadhi ya mifano kwa walioitikia wito wa Mtume Muhammad sallam na Mwenyezi Mungu kwa haraka, na hasara kwa wale ambao waliacha kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haraka. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah tubakishe muda kwa ajili ya kuulizana maswali mawili matatu, kama yapo maswali madogo madogo yanayojibika inshallah.